Ayoma Media tayari tumetia timu hapa Lubumbashi, DRC Congo kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za klabu ya Young Africans ambapo wao tayari wamewasili tangia juzi kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya TP Englebert Mazembe katika uwanja wa TP Mazembe hapa DRC Congo. Na mchezo wenyewe ni hapo kesho majira ya saa 9 mchana kwa saa za huku Kongo, lakini kule Tanzania bila shaka itakuwa ni majira ya saa 10. Tayari tunawashuhudia vijana Young Africans wakiwa dimbani kwa ajili ya mazoezi ya mwisho sasa kwenda kuwakabili TP Mazembe. Tambo zimekuwa nyingi, mashabiki wamekuwa wakizungumza maneno kede wa kede kadha wa kadha, lakini fahamu ya kwamba katika uwanja huu unashuhudia wakina Tuisila Kisinda wazaliwa wa Kongo, Fiston Mayele ambaye ni mzaliwa wa Kongo, tunamshuhudia Juma Shaban Soda ya Bemba, lakini pia bila kumsahau Ducapel Moloko ambaye naye ni mzaliwa wa Kongo. Wachezaji wote hao wamerejea nyumbani kwao, wamerejea sehemu ambapo wamezaliwa, wamerejea katika ardhi ya Joseph Kabila, wamerejea katika ardhi ya nyumbani kwao ya rais wa sasa. Tunamzungumzia Felix Tshisekedi ambaye ndiye rais wa taifa hili la Kongo. Lakini yote hayo unayotazama hapo ni maandalizi tu ya vijana hawa Profesa Nasreddine Nabi pamoja na Kazelona wakiwa dimbani kwa ajili ya maandalizi hayo. Kumbuka wanaingia vifua mbele katika mchezo huo wakiwa wanaongoza katika kundi ambalo Monastir anafuatia nafasi ya tatu akiwa Bamako, nafasi ya nne akiwa TP Mazembe. Unakwenda kuwa mchezo mgumu mbele ya TP Mazembe, lakini pia pengine Young Africans kwa sababu mmoja anaongoza katika kundi hilo na mwingine anaburuza mkia. Tunawashuhudia baadhi ya nyota pia wakina Walid Mzize ambaye ni Clement Mzize, tunafahamu sasa hivi ni shehe ame silimu na kuwa Muislamu hivi sasa. Lakini pia tunawashuhudia hapo akina Khalid Aucho, tunawashuhudia hapo akina Mudathir Yahya, Metacha Boniface Mnata kesho atakuwepo katika lango la Young Africans. Djigui Diarra atakosekana katika mchezo huo kwa sababu ya kadi za njano ambazo amekuwa nazo katika mechi hizi za kimataifa mfululizo. Kwa hiyo ni nyota tu baadhi tunawashuhudia hapo wakina Fiston Mayele, wakina Kennedy Musonda, wakina Dickson Job wakiwa wamerejea sasa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Lakini tunawashuhudia pia viongozi wa Young Africans wakiwa katika uwanja huo wa mazoezi. Yupo Engineer Hersi Said ambaye ni rais, lakini pia makamu wa rais Arafat Haji naye hayuko nyuma, yupo katika uwanja huu wa mazoezi. Naitwa Zaina Mohamed, endelea kuitazama Ayoma Media. Nyuma ya kamera ni Jackie K Voice. Tuko tayari kuletea kila ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo huu.
La formation, il est seul. S'il a pris l'information seul, il faut détourner le jeu. Prends l'information. Back, back. When you give him the ball, speak, alone.